Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili.
Mtoto haelewi? Tunakubaliana kweli kwamba mtoto mdogo haelewi? Yaani ukitoka hapa wewe Pinda ukafika kwa mwanangu mdogo wa miaka 5 ukasema wewe babake, anakubali? Hawezi kukubali. Kwa hiyo si kweli kwamba mtoto haelewi. Na kama tunakubaliana kwamba mtoto haelewi, sasa kwa nini tusimwandikishe darasa la 7 akiwa na miaka hiyo 15? Ndio tukamwandikisha darasa la kwanza ili awe na uelewa mkubwa. Kwa hiyo tunapeleka watoto shule sasa ili wakajifunze nini wakati hawaelewi? Tungengoja miaka 15 sasa uanze chekechea, kwa sababu wewe sasa unaelewa. Ujenzi wa taifa bora lenye nidhamu uanzie ngazi ya kaya. Tusilazimishe sheria. Na naona hapa tutachanganya kati ya sheria ya ndoa na uhuru wa watu kupata faragha. Hivi nchi hii tunataka kusema kwamba tukitunga hii sheria, kwa hiyo muoaji atakuwa bikira na muolewaji atakuwa bikira? Maana twende, mimi nataka niwape tu hapa maoni yangu ili myafanyie kazi. Na kama watakuwa sio bikira, sheria inasemaje? Walijifunza lini?
Wapelekwe mahakamani.
Wapelekwe mahakamani wakachukue miaka 30? Maana tunachanganya mambo. Kwa sababu kuna masuala ya mahusiano. Kuna masuala ya mahusiano. Hawa watoto wetu, utamaduni wetu wanaanza wakiwa na umri gani? Tusiende kwenye sheria tu. Maana tukilazimisha sheria na daktari aje ampime mtoto bikira, ampime kama ameanza kupata mshahara wake wa mwisho wa mwezi. Haki za binadamu zinarudi. Hivi kweli msomi kabisa wa sayansi amevaa na koti lake la udaktari anakuja kunipimia mwanangu kama kweli? Mimi sidhani kama ni sahihi. Hii kitu kwanza ni ngumu sana. Watu wanasema daktari tumemwona kwako, amekuja kuangalia kama mwanangu kavunja ungo. Hivi serikali mnatafuta nini katika jambo hili? Kwa hiyo nadhani mwenyekiti, mimi maoni yangu napata shida kwa sababu sielewi katika jambo hili tunataka kupata nini. Jingine ambalo mimi naliona, hii sheria hii inataka kupingana moja kwa moja na mila na desturi.
Changamoto.
Sisi tuna mila, mtoto wa kike akivunja ungo, makabila yetu wengine yanasherekea, yanamweka ndani, anafundishwa ukifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo ngoma inachezwa, wajomba wanaitwa. Sasa hii ngoma haifanyiki mpaka dokta aje na mtu wa ustawi. Amtafanyaje sasa? Lazima sasa dokta aje apime mwali na nini ndio mfanye hivi. Lakini vile vile juzi nilisikia serikali mnataka kuruhusu wanafunzi wa kike wenye mimba waendelee na masomo. Sasa nayo itapingana na hii. Kwa sababu sheria inatakiwa ikate kote kote. Kama mwanafunzi mwenye mimba ataendelea na masomo, kwa nini mwanafunzi aliyemtia mwenzake mimba yeye aondolewe kwenye kusoma? Kwa hiyo wasisome wote hawa. Mtia mimba asome kwa sababu ni haki, na huyu aliye kwa mimba naye asome. Na pale pembeni ya shule tujenge wodi ya kujifungulia, ili uchungu kimpata darasani anaingia tu chumba cha pili anajifungua. Kuna jambo tunatafuta, sidhani kama liko sawa sawa. Lakini utafiti unasemaje? Hivi tumefanya research ya kutosha kwamba katika matatizo makubwa ya nchi yetu tulionayo na ya kuyapa kipaumbele ni sheria ya ndoa? Yaani kwamba tukitunga hili nchi yetu sasa imekaa sawa sawa. Kwa hiyo mimi mwenyekiti ningeshauri Mila na desturi zetu tuziimarishe, lakini masuala ya watu kuoana, hata ukienda kwenye dini zote, kwanza kuna hatua hata mzazi mwenyewe hahusiki. Kama watoto wamekubaliana, wewe mzazi hutaki, wanaenda kufunga ndoa. Sasa utawashitaki kwa lipi? Wewe alokupangia umuoe mke wako nani? Haya ni masuala ya watu wawili wamependana. Wewe umeng'ang'ana tu kabila hilo, sisi hatuoi kabila hilo. Bwana we, mimi ndo nataka kuoa, wewe inakuhusu nini? Na wengine ni wape experience tumepitia, sio kama nazungumza pinda. Mimi nimemuoa mke wangu, familia ilikuwa haitaki, lakini vile vile mimi sikuwa na mshenga mpaka leo, nilienda mwenyewe tu kweli. Hata leo mtu aende amuulize mama Neema, wakaniambia kijana, huna hata ndugu? Nikamwambia ndugu zangu hawaoi, nayeoa mie, mnisikilize mimi. Kwani ndoa ngapi zimevunjwa na ndugu? Wakasema zipo. Nikamwambia basi nisikilizeni mimi muoaji. Nyie hapa kijijini kuna ndoa ngapi walikuja ndugu kuoa na zimevunjika? Wakasema nyingi. Nikamwambia nimekuja mimi. Wewe mshenga? Nikamwambia hapana. Tunakupa hebu siku ulale, pengine kama umekunywa au umevuta ipungue, kesho tutaongea. Nikalala asubuhi vile vile. Wakakubali kunipa mke, mpaka leo ndoa ni miaka karibu 27. Kwa hiyo ukweli ni kwamba wanaoana ni watu wawili. Wakikubaliana wanafunga ndoa. Sasa tusiweke sheria ambayo itakwenda kuamsha kutukosanisha na watu. Si swala la wanasiasa wala swala la watu gani. Tuandae mazingira tu yatakayomvutia mtoto wa kike na wa kiume kusoma. Lakini tukiendelea na utaratibu huu wa kufikiri watu wataishi kwa sheria tu, hapana. Kuna watu wanaishi kwa kuheshimu tamaduni tu. Ametengenezwa anaheshimu tamaduni. Mwingine anaheshimu sheria. Mwingine nidhamu tu. Lazima taifa letu liwe na utaratibu wa nidhamu. Mimi nilikuwa naangalia juzi shule ya msingi, kuna baadhi ya watoto mpaka sasa hivi wanatembea kati ya kilomita 5 anaenda shuleni. Akienda sekondari anaikuta tena iko kilomita 5 zile zile na dawati hamna. Akija chuo kikuu, nimeangalia UDOM, mtoto anayetoka kwenye mabloko ya mwanzo haya anakwenda kule sayansi, naye anatembea kama kilomita 5 mpaka sasa. Najiuliza, huyu mtoto wa namna hii unamwandaa kuwa mtu mzuri kweli? Ndo amefaulu kuwa daktari huyu. Unaenda pale unahema, oh daktari nisaidie, anakwambia bwana wewe unajua mimi nilivyosoma kwa shida, au unaniona tu hapa na mavazi. Kwa hiyo na sisi lazima tuandae vitu vyetu viwe rafiki vya kuwatengeneza watu wawe watu wema. Mtu akidondosha pochi aseme mzee samahani umedondosha pochi yako. Lakini akidondosha pochi mtu anasema hapa ndo nimepata. Kwa hiyo maoni yangu mimi ni hayo kwamba kuna maswali makubwa mtu wa mada ajiulize kama kweli ni watoto hawaelewi, lakini kama kweli tuna sababu ya kuwaweka watoto kwa muda huo wote wasome. Yaani mchoro wa S mtoto anasoma mwaka mzima. A, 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 hii ndiyo A, iko kama yai, A, A, mwaka. Kweli tunahitaji elimu ya namna hii? Tena profesa anasema sasa tuongeze. Iende mpaka hadi akifikisha mpaka fulani, bado yuko hapo anaimba tu. Huku kulima na maisha ya kawaida atayajua lini? Huyu jamii inamtaka aje afanye kazi, kwa sababu tunachosoma kingine na maisha nayo yako vingine.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu ya 0654 77 39 67 au 0687 304 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.